Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2022. Mkilo Subi kutoka Geita naye yupo uwanjani hapa akiwa amesafiri kilomita kadhaa kwa ajili ya mtanange huu. Zalan Football Club dhidi ya Young Africans Sports Club ya hapa hapa Dar es Salaam. Watoto ni sehemu ya mashabiki waliopo uwanjani. Mambo ni bulbul, mambo ni mazuri. Vikosi ndio vinaingia uwanjani wakati huu. Pride of Rumbek, Zalan Football Club, mabingwa wa Sudani Kusini, wako nyumbani dhidi ya wananchi Young Africans. Stephane Aziz Ki miongoni mwa nyota wa kuchungwa kweli kweli, na alionekana zaidi kwenye fainali za kombe la shirikisho msimu uliopita, akazua gumzo kubwa akitajika na klabu mbili. Vikosi tayari vimeshafika uwanjani na vimesindikizwa na wimbo ule wa CAF Anthem. Kwa pamoja, nini ambacho kinakwenda kutokea? Na huyu ni mtoto ambaye amevalia jezi ya Azam Football Club, lakini kama haitoshi, wengine ambao Nasreddine Nabi, kocha huyo wa Young Africans, nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto kwa upande wa Young Africans. Nam, amani ikufikie popote pale ulipo mtazamaji wa Azam TV, karibu sana katika show ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Zalan Football Club dhidi ya Young African Sports Club ya Dar es Salaam. Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu sana katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, ushindani wa hali ya juu tunatarajia kuuona hapa. Mimi ni Gharib Mzinga Kilwa Finest inakuletea simulizi ya mtanange huu. Nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye dakika zote 90? Ni Akot Virakot ana drive mpira ule. Akot Virakot anaingia tena ndani ya box, amekwenda chini, mwamuzi anasema no foul. Kule Sudani Kusini anamuita Wayne Rooney wa Rumbek, mchezaji bora msimu uliopita wa ligi kuu ya Sudani Kusini, alikutana na Bakari Nondo Mwamnyeto akamwambia hapana. Mpira mrefu ule umetengwa mbele huku sasa, Jezi Ducapel Moloko, Jezi Ducapel atafanya nini? Anautenga tena ndani huku, Fiston Mayele na set, Aziz Ki anakataliwa. Majok, Majok, fantastic save. Anasema kwamba tutumie akili tukabe kwa nidhamu ya hali ya juu. Ni Young Africans ambao ni unbeaten kwenye domestic league. Namna ambavyo ulitengenezwa mpira ule na Jezi Ducapel Moloko na setup nzuri ya Fiston Mayele akaujaza ndani kule Aziz Ki Stefan. Tazama setup hiyo, hilo shuti ilikwenda, lakini mlinda lango Majok Majok akakaa imara. Wanataka kuondoka na wao wanakataliwa, mpira unapitishwa katika nafasi, Kibwana Shomari anakataliwa tena, anaukamata Majok Majok, fullback ya kushoto ambayo muda mrefu unaweza ukafikiria ni winga, na hiyo ni kutokana na ubora mkubwa wa kuweza kusogea mbele katika robo tatu ya mwisho. Fiston Mayele anamwambia Kibwana Shomari, ungeleta hapa, nilikuwa naitaka. Kibwana naomba radhi, anamwambia hapana. Kufanya clearance inashindikana. Mali imetengwa pembeni kwa Aziz Ki Stefan. Takupita upande wa pili, amefanyiwa madhambi, mwamuzi ameng'amua. Huyu hapa mwamba, huyu hapa ni Stephane Aziz Ki, takumtambuka mpinzani, lakini mambo yakawa tofauti. Stephane Aziz Ki ameujaza ndani kule, wameupisha tu upite. Kibwana Shomari mbishi kweli kweli. Dickson Ambundo, Ambundo Dickson anaijaza ndani huku, unapita ile Moloko anakataa tena. Majok Majok, jaribio jingine hilo kutoka kwa Jezi Ducapel Moloko. Mpira ulipita ule akaukuta unaeleelea tu, akajaza fataki ile, lakini mlinda lango Majok Majok akakaa imara. Moloko na cross ndani kule, inapita takuiondosha pande pili. He he, ni ishara ya kuonesha anapata maumivu, maana haya mafataki ama makombora ambayo anapelekewa sio ya kawaida. Uwanja umeinama, presha ambayo wanaibeba wachezaji wa Young Africans inaonekana kuwa ni kubwa katika vifua vyao. Anapitishwa mpira mrefu, Fiston Kalala Mayele, Katan Mayele anaiseti tena katika nafasi, Feitoto anakataliwa. Hey. Walivyokuwa wanawasoma katika mitandao hawa Zalan, pengine walifikiria mambo yangekuwa rahisi kwa kiwango cha mpaka sasa mashuti ambayo wameyapeleka katika lango, wangekuwa mbele kwa idadi kadhaa ya mabao. Haya, Fiston Mayele, Fiston hatari katika lango la Zalan, Fiston deflection.
Mfungaji bora nambari 2 msimu uliopita wa NBC Premier League. Msimu huu tayari ameshaweka kimiani mabao mawili kwenye NBC Premier League kwenye mizunguko mitatu. Wanataka kumwangalia kwa jicho la tatu kweli kweli, ana uzoefu wa hali ya juu. Wanaondoka sasa, Jesse Ducapel Moloko anaitenga pembeni kule sasa, anasogea Dickson Ambundo, anakataliwa tena. Fantastic save. Wanamlipa shingapi huyu Zalan? Wanamlipa kiasi gani Zalan huyu? Majok Majok anakataa tena jaribio jengine kutoka kwa Dickson Ambundo. Diki Faisal kapitisha tena, ananyosha Ambundo nje. Jaribio lake, mpira alitengeneza vizuri Faisal Salum, lakini Dickson Ambundo jaribio lake limekwenda nje. Dennis Nkane watakaendelea kufuatilia mtanange kwa karibu zaidi. Hatari katika lango la Zalan, kosa nafasi, amekaa imara Majok Majok kwa mara nyingine tena. Kibwana Shomari, Kibwana anaitoka nje. Mayele Fiston anaiset kwa Aziz Ki Stefan nje. Haya, katika nafasi Fiston, offside. Alifanikiwa kuweka mpira katika net mara hii, lakini halikuwa bao halali. Ukiangalia picha za marejeo, mpira unatoka, inaonyesha Mayele yuko onside, lakini sisi tunapata faida ya picha za marejeo. Khalid Aucho, Jezi Ducapel Moloko amefanyiwa madhambi mara hii ni Anyak Majok Anyak. Haya, tayari kipenga kimesikika cha mwamuzi. Stefan anakataa Majok Majok. Hey. Anakataa jaribio la Stefan Aziz Ki, alilenga vizuri na Majok Majok hakutaka kupangulia ndani. Mpira wa adhabu tayari wameshaanza haraka haraka. Jumaa Shaban atakwenda zaidi na kataliwa, lakini bado umiliki upo kwake. Fiston Mayele katika eneo la hatari, mpira ule ameshindwa kuupata vizuri. Wadol Juma Shaban anamimina cross ndani kule, anacheza kwa kichwa, mali imekwenda nje. Ni kona nyingine kwa Yanga. Ameshaanza kona fupi. Wadol Juma Shaban anamimina mpira mrefu ndani kule, anacheza kwa kichwa katika nafasi, Jezi Moloko Ducapel anaambiwa ameotea kwa mara nyingine tena. Jezi Ducapel Moloko. Mashabiki wa Yanga wanashangaa, wananchi wenyewe wanashangaa. Juma Shaban Wadol alijaza ndani kule, alafu kasetiwa mpira kwa kichwa na Dickson Ambundo. Abu Twalib Msheri, dakika moja imeongezwa. Na ujibu kwa kichwa Anyak Majok amenyosha mpira ule, lakini unakwenda nje na mbali kweli kweli, na alipo Abu Twalib Msheri, mwamba kweli kweli huyu Runi wa Rumbek. Mambo yamekwenda tofauti na safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Ushindani ni mkubwa kutoka pande zote mbili. Huyu ni Dennis Nkane, miongoni mwa nyota ambao walijiunga na Young Africans msimu uliopita katikati. Haya, amekaa imara tena. Haya, katika eneo la hatari Dennis Nkane, Dennis anaiweka ndani kule, Mayele! Kampeni ya kuwapiga kama ngoma imeanza kwenye kipindi cha kwanza, kwenye kipindi cha pili, kwenye dakika ya kwanza mashabiki wanafurahi kweli kweli. Sasa Mkilosubi kutoka Geita wamefurahia kweli kweli. Huu ni msimu wake wa pili, na yeye tayari walau ana uzoefu wa kutosha, na hili ndo bao Dennis Nkane ametengeneza asisti nzuri kweli kweli. Alipokea ya kwanza na ya pili, Fiston Mayele akaweka mpira katika net na kuwafanya Yanga kuwa mbele bao 1-0 wakiwa ugenini. Jezi Ducapel Moloko anagonga enko, Maliko ndani, Nkane na kwenda nje. Hey, ni Moloko Jezi Ducapel, ni Moloko Jezi Ducapel. Ya kwanza ni yeye alipeleka, ya pili ni Kibwana Shomari, jaribio lake likenda nje. Jezi Ducapel Moloko, shot yake hiyo, akiwa analalamika kwa pembeni, mali sideway pass inayominwa cross ndani kule, Nkane nje. Toto Tundu Dennis Nkane amepelekewa cross ile nzuri kutoka kwa kijana mdogo mwenzie Kibwana Shomari, Lakini hakulenga lango mpira aliyoupiga kwenda nje. Hata mara hii Majok Majok hajapata shida. Ameshautenga mpira mrefu, Fiston Kalala Mayele, Mayele Fiston Kalala atafanya nini na mpira? Fiston Mayele na uset Feisal Salum katika nafasi. Feitoto! Kampeni ya kuwapiga kama ngoma inaendelea tena Benjamin Mkapa. Mara hii ni Zanzibar Finest Feisal Salum. Feitoto anawaambia hawatoki Zalan hapa. Hawawezi kutoka Zalan hapa. Zalan wamepitia mlango usiojulikana mara hii. Wamepitia mlango usiojulikana, wamepotea njia. Kumekucha Benjamin Mkapa. Wananchi wanahanikiza kwa nguvu zote. Ni Fiston Mayele, mshambuliaji hatari, alitengeneza nafasi kwa Feisal Salum, akasogea akatengeneza mazingira, alafu akaipasia net, anaandika bao la pili kwa wananchi. Safari ya matumaini ya wana Jangwani, ya wananchi Young Africans imeanza kuwa yenye kunyoka. Zile kona kona tena za Majok Majok kwa Zalan hazipo mara hii. Ni Feitoto anawaambia hawatoki, hawatoki hapa. Raisi na makamu wa rais wa Young Africans wameingia. Haya, hatari katika lango la Zalan. Fiston Kalala Mayele amejichanganya mwenyewe. Haya, Akot Akot nje. Mchezo wa awali ukiwa unapigwa Sudan, mchezo wa pili wataupiga nyumbani Tanzania. Wadal Juma Shabani cross ndani huku katika nafasi ile, lakini ni kama pasi kutoka kwa Dennis Nkane, anababatiza hatari katika lango la Zalan. Stefan Aziz Ki takuipitisha, bado shida iko pale pale, umiliki upo kwa Aziz Ki. Stefan anawachambua kama karanga, lakini wanakataa. Zalan anatafuta mazingira rafiki. Haya, Aziz Ki Stefan, Burkina Faso, mali imekwenda. Moloko anafinya tena katika eneo la hatari. Dennis Nkane anaipitisha, anajaribu kusogea tena, Fisto offside. Ilikuwa ni Jezi Ducapel Moloko alianza kutengeneza mazingira rafiki, akaiacha mali ile, akairuka Dennis Nkane. All right, offside. Hii ni ngumu kupata nafasi. Upande wa kulia anacheza Dieu Merci Mukoko Amale, anakipiga kwenye club ya Difa Club El Jadid ya Morocco. Feitoto, namna ambavyo alifunga bao lake zuri. Fiston Mayele naye alikuwa kwenye option ya kupasiwa pale, angeweza kumpa, lakini akachagua kuweka mpira mwenyewe na mpira ukajaa katika wavu. Nikukumbushe pia hatua hizi ya awali, hatua ya kwanza, lakini pia hata playoff kwenye kombe la shirikisho Afrika, mfungaji bora hahesabiwi magoli yake, magoli yanaanza kuhesabiwa katika hatua ya makundi. Anapitishwa mpira katika nafasi, Feitoto anaipitisha chini chini, Aziz Ki na kwenda nje. Stefan Aziz Ki ni Feisal Salum alipitisha vipas, lakini mpira ulikwenda mbali kweli kweli. Control Chumba shindwa kumiliki mpira vizuri. Khalid Aucho off target kwa Gor Mahia dume kweli kweli, juu anakuwa anapiga shakava. Mshambuliaji wa mwisho Michael Olunga. Hiyo gol hiyo akacheza Kagame, kama nakumbuka vizuri ni mwaka 2015, amefanyiwa madhambi. Wachezaji wa akiba Will Power Makoi, akina Edibily Lunyamila, Mohamed Hussein Manyika Pita na wengine kadha wa kadha. Akot ameshindwa kutumia nafasi vizuri. Aro anaiacha mali moja ile hatari katika lango la Young Africans, anakataa. Abu Twalibu Msheri, tazama kwenye engo hii, mpira ulipigwa na Peter Mareu, lakini Abu Twalib takupangua nafasi ya Stefan Aziz Ki. Gael Bigirimana, mpira mrefu kwa Fiston Kalala Mayele, Mayele, oh! Jaribio jingine kwa Fiston Mayele. Bigirimana Pasi yake ilikuwa nzuri kweli kweli, pasi ya ki-EPL, lakini Fiston Mayele anampa dole, anamwambia bravo, mali imekwenda vizuri, lakini endelea kusogea tena, mpira mrefu, lakini katika taifa lao, hali ambayo inapelekea hata mazingira ya pitch wanakosa nyasi za kuchezea katika mechi zao. Anakataliwa tena, bado Fiston Mayele ameitenga pembeni kwa Jezi Moloko. Moloko Jezi Ducapel analazimisha, anaingia ndani kule, mwamuzi anasema hakuna foul, bado hatari katika lango la Zalan. Bigirimana Gael Feitoto! Zalan wameingia chosha nini? Zalan wameingia chosha nini vile? Ni Fiston Mayele, kampeni yake na Feisal Salum Feitoto. Ishara hii kwako, kwako mwananchi, kwako Mtanzania, hapana shaka umeelewa. Fiston Mayele anaandika bao la pili. Tazama mpango ulivyotengenezwa, hii ya kwanza, lakini Jezi Ducapel Moloko akanyanyuka akaitenga tena, Feitoto akauweka akauchetua kidogo hivi. Fiston Mayele, fantastic goal, magic magic, akateseka akaenda chini, mpira ukajaa katika net. Ni Fiston Mayele, makali ambayo alianza nayo akiwa na AS Vita Club, makali ambayo aliendeleza msimu uliopita akiwa na Young Africans. Jezi nambari 8 na namba 20, jezi nambari 7 anakwenda bench John Malok, jezi nambari 8 ndio amechukua nafasi ya Malok. Ameshatengwa mpira mrefu mbele kule katika nafasi, Fiston Mayele atafanya nini? Mayele! Hat-trick! Ni Fiston Mayele. Ile kampeni ya kuwapiga kama ngoma inatimia kwenye dakika ya 89 ya mchezo. Ni Fiston Mayele anawaambia haya sasa wananchi, tulieni. Tulieni wananchi. Anakwenda kuandaa mpango wa kutetema Fiston Mayele. Haya. Grrrr, Mayele Fiston. Bao la tatu kwake ni hat-trick. Hapoi wala haboi, lakini ni bao la 4 kwa Yanga. Kumekucha Benjamin Mkapa. Wananchi wenyewe wanafurahia kampeni hii ambayo ilianza kwa kusuasua. Ni Fiston Mayele, predator katika maeneo kama yale, sio kumfanyia maskhara, ahitaji maskhara. Pengine waliona kama wamemzuia sana kwenye kipindi cha kwanza, wakajiona wamemzoea sana kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ameanza nao na inaonekana amemaliza nao. Fiston Kalala Mayele, kazi nzuri. Bravo Fiston, bravo Fiston, bravo Yanga, bravo wananchi wanatakata katika ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo muhimu, mchezo wa maana kweli kweli. Walter Juma Shaban amepumzishwa, nafasi yake imechukuliwa na Joyce Lomalisa Mutambala. Zawadi Mauya, haya hatari katika lango la Yanga, mpira umekwenda mbali. Heritier Makambo amechukua nafasi ya Fiston Mayele ya ligi ya mabingwa Afrika. Mpira mrefu kwa Makambo. Makambo Heritier atafanya nini? Kafinya ya kwanza, Makambo nje. Jaribio lake Fiston, jaribio la Heritier Makambo kumradhi, limelenga nyavu za pembeni. Tazama, aligeuka vema na guu la kushoto lile, akataka kujaza mpira katika wavu, lakini mambo yakaenda tofauti. Lomalisa Mutambala umekwenda mpira, Mutambala hakuenda, amekutana na William Malit. Tam dakika 90 za mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika zimemalizika. Fiston Mayele pengine ndio man of the match kwa kile ambacho amekifanya, hat-trick, mabao matatu akiyafunga Fiston Mayele.